Sasa wewe unamjua huyu?
Huyu anifahamu.
Huyu ndo mtoto wa Imamu Feki.
Eh bwana ndo huyu?
Eh. Eh, ndo huyu.
Sio poa.
Alafu sasa ninachokukubali wewe, jinsi ulivyo muonekano wako unavyovaa na nini, mtaratibu, mtanashati. Yaani una muonekano mzuri, yani kama mtu ambaye unafanya mema na nini, lakini mimi najua tu mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa nyoka hawezi akawa simba.
Mimi ndo maana nakwambia, mimi kuswalishwa na mema mwanafiki mimi nataka, siwezi kuswali mimi.
Wewe mcheke tu. Afu ninachomkubaligi ni mtu ambaye anaongea kistaarabu, mpole.
Hatujakupa hela tushukuru mzee vipi?
Afu unavyoongea kipole, kinyenyekevu, mtoto wa Imam Feki wewe.
Cheki anapotembea.
Mtoto wa Imam Feki, unatembea kama babako.
Mzee wake vile vile mzee. Twende huko wewe vipi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema shehe wangu?
Kwema.
Naam.
Shehe wangu, hivi unamwonaje huyu imamu wetu sasa hivi?
Huyu imamu mpya?
Ndio.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huyu imamu hafanani na ule imamu wa zamani.
Ni kweli.
Alikuwa anatupotosha, alikuwa anaipeleka dini pembeni kabisa. Lakini imamu wetu mpya wallahi ameleta mafanikio makubwa katika msikiti huu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu hata ukiangalia kimasala ya kidini na yeye mwenyewe wanaoana, yani wanaenda sahihi kutokamana na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu inshallah. Katika masala hapa hata madrasa wadogo zetu wanapata elimu bora, elimu ya mwenendo kabisa wa kidini. Tofauti na yule wa zamani. Yule wa zamani alikuwa anatupotosha shehe wangu, tungeingia motoni wote shehe wangu.
Ni kweli.
Mali rafiki yangu, swali na swali sawa, lakini harakati za msikitini mbona sikuoni? Au na raha kabisa, tofauti na mwanzo nilivyokuwa nakujua kama rafiki yangu.
Ni kweli rafiki yangu usemalo, na ukizingatia wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa kweli jambo linalonifanya mimi nikose amani na furaha ni pale baba yangu alipoondolewa msikitini. Kitendo cha baba yangu kuondolewa pale msikitini ni kitendo ambacho kimeninyima amani sana. Ni jambo ambalo liliniumiza sana moyo. Ni jambo ambalo limenifanya nisiishi kwa amani. Hata nipitapo humu mitaani leo hii, kila mtu kidole ni mimi. Jamali yule, kila mtu Jamali yule, Jamali, yani kila mwanadamu, kila muumini ananionyeshea mimi kidole. Hivi unafikiri rafiki yangu mimi naweza kuishi kwa amani kweli?
Jamani rafiki yangu, nakuomba urudi kwenye hali yako ya kawaida na uzidi kuomba dua. Haya yote yataisha. Utakaa hivyo mpaka lini?
Ni kweli usemalo rafiki yangu, sababu hilo swala la kuomba dua, mimi nakesha usiku na mchana, nasimama kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kunisaidia katika swala hili. Kwa hiyo hususan ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, yoyote mwenye kuomba dua usiku na mchana hukubaliwa kwa haraka kabisa. Lakini hata wewe rafiki yangu nakuomba tuzidi kuombeana kheri. Mwenyezi Mungu atutoe katika mitihani hii.
Jamali, hata mimi nakuahidi, wewe ni rafiki yangu mkubwa na mimi nitazidi kukuombea dua. Haya yataisha.
Nashukuru sana rafiki yangu. Asante sana rafiki yangu.
Kuwa na furaha tu jamani, sawa?
Sawa.
We mwanamke wewe. We mwanamke wewe, mishi. Da, ama kweli ibilisi ya mtu ni mtu. Mwanamke mbaya kweli kweli wewe. Umesababisha nimefukuzwa uimamu, sababu ni wewe. Nimegombana na wanangu, sababu ni wewe. Umenifumaniza kwa mke wangu, ni wewe hapo. Do! Ibilisi mkubwa wewe. Laanatullahi alayhi. Hata haya huna. Shetani mkubwa wewe.
We mzee, mimi na shetani nani?
Wewe hapo.
Wewe ndo shetani. Tena ibilisi wa motoni usiokuwa na haya wewe mzee. Simama wewe. Mwezi wa Ramadhani unatongoza wasichana. Hivi unajua kama mimi kichaa eh? Nitakujazia watu sasa hivi.
Kama mimi ni shetani, kwa nini ulichukua pesa zangu?
Pesa zako nilikuomba, si pala lako. Nilikuomba.
Nimekupa kwa umalaya uliokuwa nao.
Sawa, mimi ni malaya lakini sio kwako. Muone vile hata haya hana. Tena uniangalie vizuri unikarine siku nyingine usinisimamishe. Muone. Hana haya huyu mzee mtu mzima ovyo. Muone vile. Suruali na nani msulu uletee mimi?
Jamani, mbona umeniita mwenyewe baba halafu walia? Sasa wataka na mimi?
Hapana baba. Kwanza naomba samahani kwa kukusumbua na kukuita hapa. Mzee wangu, najua fika unajua mimi jinsi ninavyokupenda. Na kila siku ya Mungu inapokucha, upendo unazidi kuongezeka kwako. Lakini mzee wangu, leo hii mimi naishi kama yatima. Mimi naishi kama sina baba. Mimi naishi kwa kufedheheka. Mimi naishi kwa kudhalilika mtaani. Mzee wangu, roho inaniuma. Nafsi inaniuma sana.
Hata familia yetu hii yote inakosa amani sasa. Hatuishi katika furaha ambayo anaipenda Mungu. Hatuishi katika mapenzi ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu. Hata mama yangu anapozungumza na mimi anazungumza kwa uchungu, inaelekea nafsi naye inamuuma, roho inamuuma kwa matendo unayofanya baba yangu. Kweli sisi ni watu wa kudhalilika, alikuwa ni watu ambao tumesoma dini ya Mwenyezi Mungu, tunazijua aya za Mwenyezi Mungu baba yangu, lakini wewe ndiye uliyetusomesha, kutufanya kutusomesha madrasa mpaka leo hii. Alhamdulillah, tunaweza kuongoza wenzetu. Lakini baba yangu, roho iliniuma sana, roho iliniuma zaidi pale uliposimamishwa msikitini. Wazee wa msikiti kweli na kutoa kauli yao thabiti kabisa na kukutangaza machafu yako mbele ya waumini. Nilisononeka sana nilipoambiwa mzee wangu wewe ni mnafiki. Nilisononeka mzee wangu nilipoambiwa unakula pesa za msikiti. Iliniuma sana pale nilikuwa nikiwatizama watu, kila mtu akinitazama mimi. Ni jinsi gani nitafanya, ni maamuzi gani nitafanya mbele ya waumini. Wallahi roho iliniuma. Nafsi ilikuwa na majonzi mazito. Nilikuwa na bumbuazi, sielewi hata nifanye nini. Lakini hata marafiki zangu naopita mtaani, wao wananiita mimi ni mtoto wa Imamu Feki. Mzee wangu naonekana ni mtoto wa mtu mkosefu duniani, tena ni mkosefu mkubwa sana mbele ya Mungu. Si kana kwamba napenda, si kana kwamba nafurahi, bali najua Mwenyezi Mungu anaeleza nini ndani ya Qur'an. Mtume anataka nini tuishi katika ulimwengu katika misingi ya dini, hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mzee wangu, mimi siwezi kukaa na kutoa machozi namna hii. Tulikuwa tuishi kwa amani katika nyumba, tulikuwa tuishi katika furaha, kwa sababu ni mwezi mtukufu, ni mwezi wenye amani. Mzee wangu, roho inaniuma sana.